Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Eunice Lucas. Imeandikwa Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Hilo ndilo neno la Bwana. Imempendeza Bwana kuangalia hiki kitu kinachoitwa mihuri katika nguo. Tulisha discuss, lakini tutaangalia kidogo leo. Yamkini kuna ambaye hakusikia, basi Roho Mtakatifu akuhudumie kama maandiko yanavyosema. Zipo chapa zake Yesu Kristo. Neno la Mungu linatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Inamaanisha Roho Mtakatifu ndiye anayemiliki, anakaa ndani yake. Inamaanisha huo ndio muhuri wetu sisi ambao tunao watakatifu wa Bwana. Kama neno linavyosema, unapokuwa unachukua hizi chapa, yani unakuta unavaa nguo zenye chapa, yupo mwenye chapa. Hapa tumeona kuna chapa zake Yesu Kristo, zipo chapa za Ibilisi ambazo ndio ameweka kupitia mawakala wake. Kuna wachawi, waganga huko wameweka hizi chapa kama unavyoona hapo, na kila chapa ina maana yake ulimwengu wa roho. Hizi chapa ni halisi ulimwengu wa roho. Sasa wewe mtakatifu wa Mungu umeokoka na una Roho Mtakatifu, na kama kweli unaongozwa naye, hizi nguo zenye chapa hizi utakaa nazo mbali, kwa sababu atakupasha habari kwamba kuna mashtaka yanainuliwa every time unavokuwa unavaa nguo za hizi chapa. Shetani anawatafuta watakatifu wa Mungu, anataka kufanya nao vita awashinde, na lazima maandiko yatimie. Basi wewe mwenye masikio ya kusikia usikie, mwenye macho ya kuona ukaone. Haleluya. Tumetolewa katika giza, tulikuwa tunavaa chochote, tunavaa nguo yoyote, nguo hata kama ina alama za nyoka, sisi tunavaa tu, tunaona sawa. Nguo zina alama za fuvu, yani tulikuwa tunaona is okay, lakini tunapokuja tutolewa huko na kuingizwa katika ufalme wa nuru, tunafunguliwa macho, tunampokea Roho Mtakatifu, tunatakaswa na kubadilishwa. Kama tunavyojua uokovu, utakaso ni mchakato, kila itwapo leo tunaokolewa. Sasa haya mavazi Bwana unakuta mara kadha wa kadha amesema na watu wake, hata mimi niisha pata kuambiwa kwamba tuvae mavazi plain, yani mavazi yasiyokuwa na chapa, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa haiwezekani mwana wa Mungu umekaa unashikilia vile vitu ambavyo umetoka navyo katika dunia, bado unataka uvae vile vile. Lazima ukubali mabadiliko. Kama unahitaji kuingia katika mji mtakatifu, neno la Bwana linatushuhudia kwamba kinyonge hakitaingia, na tunaandaliwa tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo tumempokea Roho Mtakatifu, tunatakiwa tuongozwe naye, na akikuongoza atakuelekeza namna sahihi ya uvaaji, ni mavazi gani ya uvaaji, na ndivyo kama alivyofichua kwa watu kadha wa kadha kwamba tunatakiwa tuvae mavazi plain. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba hizi alama zina maana kadha wa kadha. Tutaenda kuangalia baadhi tu. Vipo vitabu kabisa. Unajua duniani kuna makabila ya kutosha, na kila kabila lina utamaduni wake, na kuna alama ambazo zina present miungu yao, kuna alama ambazo zina present vinyago vyao. Kwa hiyo mwisho wa siku haya makabila unakuta kupitia hizo alama wanaabudu, au kuna imani ambazo zinaamini katika hizo alama kwamba katika uponyaji, katika kupata furaha, kwamba alama fulani inamaanisha furaha, alama fulani inamaanisha vitu kadha wa kadha. Sasa sisi tunaamini katika neno tuliloachiwa, tunamwamini Mungu Bwana Yesu Kristo ambao ndio neno lenyewe lililo hai. Kupitia hilo neno tunapokea uponyaji, sio alama, sio chapa. Haleluya. Ndugu katika Kristo, hiki ni kitabu ambacho kina hizo chapa. Tumeona hizi chapa katika vikoi, katika vitenge, tumeona sehemu mbalimbali, mashuka, katika mikoba ambao wanabeba wakina mama, na nyingine inawekwa tu sehemu mbalimbali. Tumeona sasa hiki ni kitabu ambacho kina maana yake. Hili ni kabila fulani limeweka hapo hizo chapa na maana yake. Sasa unakuta inachukuliwa vitambaa plain vinagongwa hizo chapa, zinagongwa, lakini wao wanavogonga hawagongi tu kujifurahisha. Kuna Mungu ambaye anaabudiwa kupitia hizo chapa, na ndio wameweka hapo. Sasa sisi Mungu wetu ni Bwana Yesu Kristo. Kama Mtume Paulo alivyosema, ninachukua chapa zake Yesu Kristo, hataki kutaabishwa. Inamaanisha unavyochukua chapa na kuweka katika nguo, yule atakayevaa kama hamwabudu huyo Mungu, inamaanisha atataabishwa kupitia kwazo. Kuna vitu ambavyo vitapenyezwa kupitia hizo chapa. Na kingine unakuta kuna haya maua, unakuta mtu anasema mbona hili ua liko vizuri tu halina shida. Neno la Mungu limeshatuelekeza pale kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga mkato.
Usijifanyie tena, inaendelea kwamba mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Sasa kama neno la Mungu linavyosema usijifanyie hizo sanamu tumeshazungumzia, lakini kuna vile ambavyo vina muonekano wa vitu vilivyoko duniani. Duniani Mungu ameweka maua kupamba dunia yake, ameweka maua, ameweka miti, ameweka vitu mbalimbali, kuna samaki, kuna wanyama. Sasa unakuta haya maua yapo katika mavazi. Mtu atasema hili ua bwana liko kawaida halina shida. Wewe unaona ina shida, lakini maandiko yameshakataza. Mungu paka anakataza kitu kuna maana. Inamaanisha ukienda kinyume, ukifanya hiko kitu, hapo tayari umemkosa Mungu. Huyu anayefanya hivyo tayari yuko kinyume na maandiko. Lakini sasa kuna mlango ambao unafunguka, adui anatumia. Hizi elimu za maua ndio zile zile elimu ambazo mambo ya astrology yanagrupiwa humo, mambo ya omen, sijui flower omen, sijui bird omen, hivyo. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ni mambo ya uchawi. Sasa wao wanapoweka katika haya mavazi wana maana yao. Wana maana yao ulimwengu wa roho. Kama tunavyoona hapo kuna namna mbalimbali vile vile ya kutengeneza hizi chapa za maua. Haleluya. Sasa tuwe na ile ya kujiuliza kwa nini? Kwa nini waeke hivi vitu? Kwa nini waeke kwenye nguo ambayo ilikuwa plain? Yaani kuna reason gani behind? Kwa sababu kila kitu kinafanywa kwa a certain reason. Sasa haya maua matawi ni mfano, ilikuwa ni halisi, ni limeenda kukatwa matawi yanaenda sasa kutengenezwa ule mfano wake. Lakini hapa tunaona anaponda ponda kwenda kutengeneza hiyo chapa ya jani. Sasa hivi vitu ulimwengu wa roho ni halisi, ni ushahidi ambao wanaenda kushtaki, na watakatifu wengi wameshtakiwa wanaovaa nguo za hizi chapa. Kwa nini? Yaani inabidi ujiulize, kwa nini uvae hiyo nguo? Na wakati Mtume Paulo ni kielelezo tosha, ametuambia pale anachukua chapa zake Yesu, lakini wewe umechukua chapa za nani? Swali la kujiuliza, kila unachokiweka mwilini mwako ambao ndio hekalu la Roho Mtakatifu, unatakiwa uwe makini, uongozwe na Roho Mtakatifu. Sasa haya mambo huaga Roho Mtakatifu anatuongoza, lakini kwa wale wanaokubali kuongozwa, maana wengine wana Roho Mtakatifu lakini hawaongozwi na Roho Mtakatifu, wapo wanajiongoza wenyewe, na ndio kundi kubwa wanaojiita watakatifu. Sasa umevaa nguo ina mnyororo, na huo mnyororo upo mahali aliyeshika hujui ni nani, na alivyoweka hapo alikuwa amenuiza nini. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku huu ni ushahidi, kashikilia ule mnyororo ameweka hapo katika nguo, unakuja unanunua nguo hiyo, unakuja unavaa. Mwisho wa siku anapeleka mashtaka. Sasa haujui unajifungia vitu gani, maana mnyororo ina ishara ulimwengu wa roho, na huo mnyororo upo. Kwa hiyo huu ni ushahidi ambao unakamatwa na wakuu wa giza, na ndivyo hivyo shetani anatumia hii njia kuwashinda watakatifu wengi kupitia mavazi. Wengi kwenye hiki kipengele cha kuvaa plain kimekuwa ni changamoto. Wengi wanahisi kwamba yatakuwa tu ni mawazo ya mchungaji, yatakuwa tu alikuwa ni mafunuo ya yule mtumishi, kumbe ni Bwana mwenyewe anataka. Sasa haya maarifa yanaachiliwa upate kuelewa, Umevaa chapa za nani, umechukua chapa za nani, na ndio maana unataabishwa. Yamkini hata fahamu zako zimefungwa kwa ajili ya hizo chapa. Macho yanatiwa giza, mioyo inatiwa giza, hata masikio yanakuwa kiziwi kwa sababu ya hizo chapa. Kunakuwa na ugumu katika kupiga hatua katika safari ya wokovu katika hizo chapa, kwa sababu ndizo zinazokutaabisha. Wamekaa kule wanakutaabisha, mtu kashikilia mnyororo, kashikilia hizo chapa, hiyo mihuri ushahidi, anakutaabisha kwa sababu anakushtaki. Na Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu wa haki, ataachilia tu uendelee, kwa sababu unaambiwa mara kadha ya kadha huelewi. Sasa Mungu anaachilia neema hii, anatupenda. Neema iko ya Mungu, iko hapa duniani tu. Tukishatoka hapa ni basi, hakuna cha kulia kusema Bwana ninaomba unisaidie tena. Ndio maana utaambiwa mara kadha wa kadha, utasikia vitu vile vile vikijirudia kwa watu tofauti tofauti. Hiyo ndio neema tuliyoachiwa. Lakini tukifanya shingo ngumu, mioyo migumu, basi mwisho wa siku hasara zitakuwa kwetu na roho zetu. Shalom, shalom.